Yangu pia vile vile nishapitiwa mambo kama hayo, ndio nimekuambia ulivyozungumza, wanawake wana vitimbi vingi. Mtu na mamake waliamua kuchukua logbook ya gari yangu, wakaforge barua kwamba mimi nimelazwa, niko mahututi hospitali kuu ya Makadara wakati wa COVID-19, time wa corona imechacha. Wakachukua logbook ya gari na barua ilipigwa muhuri wa hospitali, unaona, na wakachukua barua kutoka kwa mzee wa mtaa, nafikiri sio nipa pesa ngapi, kwamba nahitaji matibabu ya ghafla ya dharura, na bwana ametoa ruhusa gari yake tuweze kuiweka ni tutafutie mkopo, kutafutia mkopo kwa kampuni fulani, kwa hiyo mashirika ya kupeana pesa.
Rehani.
Wakachukua shilingi 320,000. Wale jamaa washapiga mahesabu, gari akiuza mnaamna hapo ni kama mita na sasa, ili pesa iregeshwe katika 300,000 na kuna 100,000 juu lazima iregee. Kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu pesa imelipwa. Wakati huo mimi nilikuwa niko nyumbani kwa mamangu. Sasa kurudi nyumbani sina habari, maanake logbook imeweka kwa mazagazaga, sina habari bro. Na unajua logbook ndo naenda, shona, lakini gari unaachiwa siku zote, naelewa, maanake hawakununua, lakini logbook ndo wako nayo na ile stakabadhi za kusaini na kila kitu. Siku ukishindwa kulipa gari utakuja chukuliwa.
Ndio gari itachukua.
Sasa mimi natembea na gari muda wote, kumbe gari iko
Liko kwa rehani. Wewe una lako, kumbe wewe umeazimwa tu.
Ushanipata? Eh. Yeah, bro, unaona? Kabla ya corona ishe, bro, nilikuja simamishwa katikati ya barabara. Kumbe ule mkataba wao walioandikishana, mimi sina habari ndugu yangu. Kesi mpaka leo iko kotini bro. Mpaka ninavyozungumza kesi kotini. Gari imezuiliwa kwa sababu ni pesa sijui zilipelekwa wapi. Wanawake.
Mitihani, ukitazama mitihani.
Shona? So hii inachangia kwa paka ndoa kuvunjika. Dada zangu, kaka zangu, wale ambao wanaoana wako katika ndoa wakawa wakijua kwamba unapoolewa kisheria, unapoolewa sasa bwana ndio kichwa cha nyumba. Aidha awe bwana ni mlemavu au bwana awe yuko vipi, lakini ili ufanye kitu si mpaka ushauri wake. Siku hizi wanawake hawashauri mabwana, hawashauri bro.
Ah, hakuna kushauri. Sasa wajua shida inakuja hapa Kokoro. Shida inakuja kwa kuwa mabinti zetu leo wamesoma na kuna wengine wamesoma kuliko waume zao.
Ndio.
Hebu niambie kwa akili yako, huyu mke ansoma kuliko wewe, kweli atakaa wewe ndio mshauri yeye? Ah, kwa akili tu.
Hawashauriki bro, hapo hawashauriki hata kidogo.
Haiwezekani Kokoro.
Akili ya form 4 isimwona ya university tena Oxford, uongo, uongo.
Yes. Kisha ti oh, basi mimi mume wako, mimi ndo nitakushauri, mimi ndo nitatoa maamuzi. Wapi?
Hapo ni uongo, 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 uongo.
Haiwezekani. Hatukatai kusoma, hatukatai wanawake waendelee kimasomo, wafanye kazi zao.
Ndio.
Kuna single mother ambao, kuna watu ambao wahitaji kwenda kusoma na kujifanyisha kazi, kwa sababu waume pia kwa upande wao wamelemaa kwa upande mwingine, kwa sababu mtu hawezi kutimiza haja za mke yake. Hii ni tatizo. Na sasa hivi ukitizama mambo mengi yanayoendelea sasa hivi ni hatari kubwa.
Ni hatari.
Mimi nikikwambia sasa hivi case study inayosema sasa hivi, sikwambii mambo ya ajabu ya sasa hivi.
Naam. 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 Naam.
Kesi iliyoko sasa ni kwamba bodaboda walalamika wa kiume, bodaboda sio wa kike, bodaboda wanaume. Hatari kubwa ni wateja wake wa kike wawabaka wanaume leo.
Hebu zuia hapo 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 hapo, zuia hapo hapo ndugu yangu, nitakaje nayo story ni kwa nini imefikia hapo hapo hapo. Ndugu yangu msikilizaji, hapa ni Tiba Tibuka, tunaangalia ni wapi kuna penduka, ni wapi ambapo watu wanaishi kwa furaha. Kuna vinyanya na vibabu wameishi miaka mingi na mabibi zao mpaka leo hawana dosari katika nyumba, wameishi kwa amani. Sisi tunapotea wapi mpaka leo mtoto anaolewa mara sita mara saba, talaka zote hizo anapewa mtu mmoja kama trophy, itakuwa ni ngumu. Hapa kuna shida mahali. Hii tiba lazima tuiangalie, kuna vipi tunaweza kuisurvive. Tafadhali unaweza tu kupiga simu kutuma ujumbe mfupi kwa 0727 444454. Kutuma tu ujumbe kwanza, utuambie ni wapi kuna dhiki, ni wapi kuna shida, nasi hapa tunajaribu kuambia, tutaangalia yale ambayo tunazungumza hapa na tukaweka peupe. Saa hizi tunapata pumziko kidogo sana.
Tunapata kama kaswida moja mbili hivi, ama pengine hata kama ni matangazo ya biashara, na baadaye tunarejea rasmi. Na daktari hapa ametugusia hapo kwa bodaboda hapo, zimevunja nyumba sana.